Serikali kwa kushirikiana na mradi wa MEDA ulioanza mwaka wa 2012 ukitaraji kufikia tamati mwezi Disemba mwaka huu, wanawezesha wakulima kuzalisha mbegu bora za muhogo na kuwauzia wakulima wengine kwa bei ambazo wamejiwekea wenyewe.
Tunakuwa na wakulima ambao zaidi ya ukulima wanakuwa na sifa ya ziada ya ujasiriamali. Wao tunawapa mafunzo ili waweze kuzalisha mbegu ambazo zitakuwa bora, zinakaguliwa na TOSCI na kuthibitishwa, na baada ya hapo hizo mbegu wanawauzia wakulima.
Kwa matakwa ya wadau na ilivyo. Kwa hiyo sasa hivi mihogo inathibitishwa, ni lazima mbegu ya muhogo ithibitishwe.
Licha mradi huu kuwa wenye tija kiuchumi na kijamii, kwa kanda ya Ziwa tayari unakabiliwa na changamoto za kijinsia.
Tukisema kama ni swala tu la kutomwamini mwanamke kwamba na yeye anaweza akafanya vizuri, hivyo tunakuwa tunakosea. Wanawake na wenyewe wanaweza, na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuna imani ya kwamba hii changamoto inaweza ikapatiwa ufumbuzi kwa kuwaelimisha jamii kwa ujumla.
Akifungua mkutano uliowakutanisha wakulima na wadau wengine wa zao la muhogo wakiwemo MEDA, kwa niaba ya katibu tawala mkoa wa Mwanza Bwana Kulijira Ndalo amewataka wakulima kuzingatia matumizi ya mbegu bora na kuongeza tija kwenye kilimo.
Hizi mbegu ambazo zinazopendekezwa na wakulima wazitumie kikamilifu na kuzisambaza kwa wakulima wengi ili waweze kuwa na uhakika wa uzalishaji wa chakula katika maeneo yao.
Kwa fursa hii ni wazi kwamba tayari baadhi wameilamba sukari.
Kupitia kwenye uzalishaji wa mbegu bora ni mzuri, umeniinua na mpaka sasa nimepata pikipiki.
Nimejengea nyumba yangu, nimeiboresha kwa mafanikio ya kuuza hizo mbegu zangu.
Kipande kimoja cha mbegu ya muhogo kinauzwa kwa kati ya shilingi 40 hadi 50, huku ekari moja ikikadiriwa kuwa na uwezo wa kutoa zaidi ya mbegu 8,000 kwa mwaka. Eagan Salla, Star.